Ouko Okusa ni mhariri wetu kutoka majimbo ya eneo la Nyanza na Magharibi, yuko Kisumu kwa sasa. Tupate maoni ya wanakisumu. Okusa.
Hayo yakiendelea pale katika seneti Lofty hapa katika jiji la Kisumu, wananchi wako na hisia tofauti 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 na maoni kuhusu yale hiyo shughuli ambayo inaendelea pale seneti ya kubandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na hapa kuna baadhi ya wakazi pengine watatueleza tu kidogo kuhusu maoni yao kulingana na hii shughuli inayoendelea bungeni ama seneti ya kutafuta ama kuona kama naibu wa rais Rigathi Gachagua atabanduliwa. Pengine utueleze tu maoni yako kuhusu hayo yote.
Asante sana mtangazaji. Mimi Ali Sumira, mwenyekiti Bunge la Wananchi Kisumu. Kwa maoni yangu, naonelea makosa kama ilikuweko na saa ikuwa sasa, ni kama tunaona kama heshima ndio ilikuwa nakosa kwa watu wawili. Upendo wao ilikuwa pengine ya kudanganyana, kwa sababu hatuoni haja wenye watu wakichaguliwa wawili wanakuja tena wanatengana, alafu wanaanza kufurugana, alafu inatuletea kama sisi watu wa Kenya, inatoa imani kwetu, kwa sababu chenye tulikuwa tunategemea sana, yenye tulikuwa tunataka maendeleo, kwa maana miaka zinaenda, tunaenda kwa uchaguzi ingine, lakini hakuna kitu tushaona kwa ground. Na wakati walikuwa wanafanya kampeni walisema wanaenda kutufanyia kazi, hawako watuambia wanaenda kufurugana. Sasa hii kitu ni tofauti yenye imekuja kinyume. Na sasa senate iko nayo, walianza na bunge kuu, sasa wako kwa senate. Wacha senate wachunguze vizuri sana, mwenye atakuwa na makosa aende angalau kazi ifanyike, anze. Kama mwenye ako ndio, kama naibu ndio ako ameweka kikwazo kwa maendeleo, kama watapata makosa iko wamtumulie, waende nyumbani, angalau kazi ianze, tuone kazi kabla kitafika uchaguzi mwingine.
Asante.